Tutasimama kwa miguu zetu, na nyinyi ndio tutatumia vile vile kusoma hizi vitabu ambazo tutasoma leo na kwa ajili ya ibada hii, na naamini ya kwamba Mungu atatenda, Mungu atajitukuza kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale mama ambao tulienda pamoja na viongozi wote, tutaamka. Kwa hivyo tutasimama, na tunapojiandaa na viongozi wote ambao tuko pia tutasimama kwa ajili ya heshima ya ibada ya mtoto huyu, na naamini Mungu atatenda na Mungu atajitukuza. Nasikia kuna wageni ambao wamefika, wakiweza tusalamia tu ili tuendelee, itakuwa tu vizuri, na Mungu atatenda na Mungu atajitukuza. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimeokoka. Naitwa Mama Jeria Mama Mary Waithera. Nampenda Yesu. Nimetembea hapa leo nikihitaji maombi na msichana wangu, na Mungu ambariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, mpenda Yesu. Mara yangu ya kwanza kufika hapa, sijawahi kuja tena. Namshukuru Mungu, mbarikiwe.
Asante sana, tutawaombea, si ndio? Tutawaombea baada ya hii, na Mungu atatenda na Mungu atajitukuza, si ndio? Baba uishie milele, nasema wewe ni Mungu. Kuanzia sasa tunapofanya ibada hii kwa ajili ya mtoto huyu, tunaomba Baba wa mbinguni ukajitukuze, upewe sifa, uinuliwe, uabudiwe, kwa sababu wewe ni Mungu.
Yes.
Hakuna Mungu kama wewe.
Yes.
Tenda kadri ya mapenzi yako kwa ajili ya mtoto huyu. Kuanzia leo, Baba mbinguni, tunaamini nambari yetu ya Sunday School imeongezeka hapa duniani na hata kule juu mbinguni. Kuanzia leo ukajitukuze, uinuliwe, uabudiwe, upewe sifa kila mara, kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Ni wewe, wewe, ni wewe, wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Yesu.
Baba wa mbinguni, hakuna.
Shika Biblia yako kama uko nayo kwa mikono. Wa mbinguni,
hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Kupitia kwa injili hii, Baba wa mbinguni, tunaomba ukajitukuze.
Yes.
Vitabu ambazo tutatumia kwa ajili ya ibada hii, tunaomba Baba wa mbinguni Ukayatie ndani ya moyo wa mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuanzia sasa na kuendelea, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Aha. Biblia ya kwanza, Biblia ya kwanza tutasomewa na mwalimu kwa lugha ya Kiswahili na Mungu atatenda. Mathayo 19 kuanzia 13 hadi 14. Hiyo ni Biblia ya kwanza. Mathayo 19 kuanzia 13 hadi 14. Biblia ya pili itasomwa na Mama Director. Marko 10 kuanzia 16. Marko 10 kuanzia 16. Aha. Biblia hiyo ingine itasomwa na our deaconess. Mathayo 18:3 hadi 6. Mathayo 18:3, 16. Hiyo ingine itasomwa na Evangelist James. Proverb 30:17. Proverb 30:17. Proverb 30:17. Hiyo ingine itasomwa na Siribu. Proverb 29:15. Proverb 29:15. Proverb 29:15. Aha. Hiyo ingine itasomwa na Catherine. Proverb 23:13 to 14. Proverb 23:13 to 14. Hiyo ingine itasomwa na Sharon. Proverb 22:15. Proverb ni Methali 22:15. Proverb 22:15. Mwalimu atasoma vitabu mbili kwa wakati. Ehe, vitabu mbili. Deuteronomy 12:28. Deuteronomy 12:28. Deuteronomy 28, 12:28. Deaconess pia vitabu mbili. Hiyo ingine ni Zaburi 127:3. Zaburi 127:3. Ehe. Lona atasoma Proverbs 17:6. Proverbs 17:6. Proverbs 17:6. Proverbs 17:6. Hiyo ingine, hiyo ingine, hiyo ingine, hiyo ingine. Nani hatujapatia? Emma. Emma utasoma Proverbs 17:25. Methali 17:25. Hiyo mwingine hatujapatia. Mama yetu hapo Akinyi atatusomea Proverb 22:6. Proverb 22:6. Proverb 22:6. Kila mtu ameshika yako. Tulisema gani? Proverb 29:15. 29:15 ni sawa kwa njia nyingine. Baba, tunakushukuru, tunasema wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Kuanzia sasa tunahitaji ulinzi wako kwa ajili ya ibada hii.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Umetenda yale ambayo hayawezi yakaelezeka, yale ambayo Baba wa mbinguni tunapowaza, tunapostaajabu, tunashindwa na ukuu wako.
Yes. Yes.
Pokea sifa na utukufu. Tunafanya yote Baba wa mbinguni ili utukufu na heshima ikakurudie.
Yes.
Tunaanguka Baba wa mbinguni sisi ili wewe Baba ukaongezeke na ukaende zaidi kwa ajili ya anga na maisha yetu.
Yes.
Asanti kwa sababu utatenda, utajitukuza, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Biblia ya kwanza.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Mathayo 19:13. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Ndipo akaletea watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. 14. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
Akaletea watoto wadogo. Akaletea watoto wadogo kama David. Bwana sifiwe.
Amen.
Maandiko inasema kwamba akaletea watoto wadogo ili awawekelee mikono. Bwana sifiwe.
Amen.
Aweke mikono juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wakawakemea. Bwana sifiwe. Kuna watu ambao hupenda kukemea watoto wasipate kujua kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na watoto. Ukiweza kunyenyekea kama mtoto unaweza ukaenda mbali. Ufalme wa Mungu akasema, acheni wao watoto waje kwangu, kwa sababu ufalme huu ni wao. Aha, hiyo ingine venye zilifuatana, kama tulikuongezea pili au whatever, utasoma venye zilifuatana, wa kwanza, wa pili, hivyo hivyo mpaka tena ikufikie.
Nasoma kitabu ya Mark 10 verse 5.
Mm.
Biblia inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya hukumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. 6. Lakini tangu mwanzo 10.
Mark 10:16, sio 5. Mark 10:16.
Mark 10 verse 16. Biblia inasema, akawakumbatia,
Akawakumbatia,
akaweka mikono yake juu yao,
akaweka mikono yake juu yao, Akawabariki.
akawabariki.
Kumaanisha kwamba leo tunabariki David kwa hii madhabahu. Bwana sifiwe. Tunatoa anga ya ukoo, tunamleta sasa kwa anga ya Mungu. Tunatoa zile baraka za ukoo sasa, pamoja na hizo tunaweka anga baraka za Mungu, baraka za madhabahu. Bwana sifiwe. Leo David akaenda mbali, leo akafaulu, akawa mtoto mkubwa, akawa mfalme. Bwana sifiwe. Hiyo ingine.
Mathayo 18 3.
Mathayo 18.
Akasema, amini nawaambia, msipong'ooka na kukua kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa
Hauwezi ukaona ufalme wa Mungu kama hautabondeka kama mtoto mdogo.
Yes. Yes.
Leo mtoto huyu ukimkosea, wenda kuna wakati atasahau na rejee kama kawaida.
Yes.
Lakini mtu mzima ukimkosea, leo ukimkanyanga atazunguka mwaka yote. Hiyo kanisa sitaenda, nilikanyangwa. Hiyo kanisa sitaenda, niliitishwa bahasa. Sasa wewe bado haujakomaa, ukibondeka kama mtoto mdogo, ufalme wa Mungu unafananishwa na hao.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ingine.
Methali 30:17 inasema, jicho la mtu adiakie babaya na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa pondeni wataing'oa na vifaranga vya tai watalila.
Leo hii maneno ni ya David, hata kama ni mchanga, lakini tunainena kwa ajili ya anga yake.
Bwana asifiwe. Tunanenea David ya kwamba siku moja atakuwa mkubwa. Atakapokuwa mkubwa asichukie wazazi, asinene mabaya kwa wazazi, asiende kinyume na wazazi hawa. Leo hii nimeona watoto wakigeukia wazazi. Leo hii nimeona wasichana wakiambia mama, utajua pia mimi niko na matiti. Lakini hiyo yote ni laana. Lakini tunanenea kwa anga ya David ya kwamba atakapokuwa mtu mzima hatadharau wazazi. Bwana asifiwe. Atakapokuwa mtu mzima atatii wazazi ili siku zake ziongezeke. Hiyo ingine, huyo mwingine.
Methali 29 mlango wa 15 inasema, fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye.
Leo David akikosea, ukimweka hapo kama mayai ati juu ni katoto kangu, unambembeleza. Maandiko yanasema kwamba fimbo huondoa ujinga kwa mtoto. Bwana asifiwe. Mtoto hata kama ni wako amekosea, chukua fimbo muadhibu. Usimwite hapo kadadi kamami ati hiyo ni vibaya. Kesho, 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 kesho utakuja kujibu hiyo maneno. Bwana asifiwe. Akikosea mwonyeshe hii ni makosa, hii njia sitaki, hii njia. Bwana asifiwe. Mwelekeze kwa ile njia ambayo inafaa. Kwa hivyo fimbo ni ya kuondoa upumbavu kwa mtoto. Bwana asifiwe. Wale ambao tunabembeleza watoto, anafanya vibaya, unamuonya, unamuona, chukua fimbo. Biblia imekubali fimbo kuadhibu kwa ile njia ambayo inastahili. Kesho ni wewe utaibika na huyo mtoto, ni wewe atakuaibisha. Bwana asifiwe. Umemzoesha kupanda meza kwa kabati. Kesho utakuwa na wageni, umewekelea chakula kwa meza, utaona anakanyanga ugali na miguu yake. Sasa nani ataaibisha hapo? Yeye anajua anafanya vizuri. Umeletea wageni mchele, mtoto ndio huyo na miguu yake chwa. Sasa unashindwa, hata mgeni atashindwa huyu mtoto, kwani kunaenda hapa aje? Ama ni njia ya kunifukuza, si ndio? Kwa njia, kwa hivyo mwadhibu mtoto kwa ile njia, chukua fimbo, mwelekeze, mwambie hapa hapana, hapa haistahili, si ndio? Na Mungu atatenda. Hiyo ingine tufuatane hivyo kwa haraka haraka.
Methali 23. Usimnyime mtoto wako mapiko, maana ukimpiga kwa fimbo atakufa.
Ukimpiga kwa, nani alikwambia ukiadhibu mtoto atakufa? Fimbo ni ya kuondoa ujinga na upumbavu kwa mtoto. Bwana asifiwe. Ukimpiga haimaanishi unataka kumuua, ni ile ya ujinga unafanya nini? Unaondoa ama unapunguza kwa njia ingine. Hiyo ni Biblia iko written, si ndio? Hiyo ingine.
Methali 17 mstari wa 6 inasema, wana wa wana ndio taji ya wazee.
Watoto hawa ndio watakuwa taji yenu kesho. Miaka imesonga, huwezi ukaenda kibarua. Hadi watasema hapana, mama alinisaidia kunywa hii sukari, mama anahitaji kujengewa, mama nililea kwa shida, sasa nimerudisha mkono. Watoto ndio taji ya wazazi kesho, ukimlea kwa ile njia inayostahili. Hawa ndio macho yetu kesho. We Eli na Malkia, nitawatandika mtoke kwa hiyo ukuta mnaangalia hapo nyuma. Nasikia? Nisikie tena hiyo sauti yenu. Kwa njia ingine, ili Mungu atusaidie. Kwa hivyo watoto ndio taji yetu kesho. Hao watoto ndio watatuvalisha kesho. Bwana asifiwe. Mahali ambapo sitafika, huyu nikimwelekeza kwa njia inayostahili atafika. Bwana asifiwe. Wazazi wangu walitusomesha, hawakuwa na uwezo, walitamani tu kununua magari, lakini leo ndoto hiyo imetimia kwa watoto wake. Bwana asifiwe. Wazazi walitamani kuwa makohani woi, lakini hawakuwahi timia, walishindwa wanaanzia wapi.
Lakini leo kuhani imetimia kwa watoto wao, ni kwa sababu ya fimbo. Kama wangeadhibiwa, tungeadhibiwa, tungekuwa tunavuta bangi na pombe kule nje, tungekuwa watu wabaya, lakini kwa sababu ya fimbo na kuelekeza kwa njia inayostahili. Bwana sifiwe. Na kufungiwa milango Sunday ni kanisa, ndio sababu tumefika mahali tumefika. Hiyo ingine.
Methali 22:15. Ujinga imefungwa ndani ya moyo.
Ujinga inafungwa ndani ya moyo ya mtoto.
Lakini fimbo ya adhabu itafukuzia.
Lakini fimbo itafukuza hiyo ujinga ambayo iko ndani ya moyo. Kwa hivyo ujinga iko ndani ya moyo, lakini unapoadhibu hiyo ujinga unaitoa kwa mtoto. Bwana sifiwe. Wale tunasemanga watoto wetu hawashiki chochote shuleni, iko ndani ya moyo. Kuna mahali kama mzazi haukufanya nini? Eh? Haukuwajibika, si ndio? Kwa njia ingine, lakini Mungu atusaidie. Ni kusoma tunasoma. Hiyo ingine.
Methali 22 mstari wa 26.
Methali 22.
Usiwe mmoja wao wawekao rehani ua walio wa thamani kwa deni za watu.
Hiyo ni Methali 22.
26.
22.
Mstari wa 26.
22 26. Methali 22:6, si ndio? Inasema, soma 6, mlee mtoto. Methali 22:6.
Mlea mtoto katika njia ipasavyo, naye hataiacha hata
impasayo, atakapokuwa
atapokuwa
mzee. Bwana sifiwe. Kwa hivyo leo mkilea David kwa ile njia ambayo inastahili, na yeye hata miaka ikienda akijielewa awe mtu mzima, hataondoka kwa hiyo njia, kwa sababu utapata tayari msingi mlishaweka. Bwana sifiwe. Mlee mtoto kwa ile njia inastahili, naye atakapokuwa mtu mkubwa, mtu mzima, hataiacha wala hataondoka. Hiyo ingine.
Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa.
Rudia tena.
Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa.
Kwa hivyo leo tukimlea David kwa ile njia ambayo istahili, atatuletea huzuni. Bwana sifiwe. Ataleta huzuni kwa baba yake na ataleta uchungu kwa mama yake ambaye alimbeba miezi 9, si ndio? Kwa hivyo haki yetu kubwa, njia yetu kubwa kama wazazi ni kulea David kwa ile njia ambayo itupasayo na ile njia ambayo inastahili, ili hata akiwa mtu mzima, akiwa mzee, hataondoka kwa hiyo barabara. Ukionyesha David leo kila Jumapili ni kanisa, Bwana sifiwe. Hata akiwa mtu mzima atajua kwamba Jumapili ni kanisa. Lakini ukimwambia leo Jumapili nimechoka, tunakaa kwa mlango, hiyo roho inaenda ikikolea ndani. Hata siku moja ukimwambia habari ya kanisa hataitikia, kwa sababu alipata msingi tayari ulikuwa umeweka. Bwana sifiwe. Ehe, hiyo ingine. Aya, tusome haraka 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 haraka.
Deuteronomy 12:28. Maneno haya nikuagizayo yote yatunze na kuyasikia, ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako milele, hapo uyafanyapo yaliyo mema na kuelekea machoni pa Bwana Mungu wako.
Maneno haya yote na injili yote tumesema, yatunzeni yawe ndani ya mioyo yenu, ili ikawasaidie pamoja na huyu mtoto. Bwana sifiwe. David ni mfalme, ukimlea atakuwa mfalme kwa nyumba yako. Hiyo ufalme itamwandama, ufalme iliyokuwa na Daudi na hiyo neema yote itamwandama. Bwana sifiwe. Kwa hivyo leo tunaomba kwa ajili ya David. Kuna mtu amebaki?
3 inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni dhahabu.
Uzao wa tumbo ni dhahabu. Bwana asifiwe. Wale ambao wanasema mimi nimefika siwezi zaa, Uzao wa tumbo ni dhahabu.
Yes. Yes.
Umefungia rais. Eh?
Eh.
Endelea kumfungia. Utakuja kujua wakati umefikisha miaka 70 unasumbua watu akili. Uzao ni dhahabu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uzao ni dhahabu. Hiyo ni Biblia iko written. Kama Mungu hajakufunga, wacha kufunga. Uzao wa mtoto ni thawabu kwa Mungu. Hii ni taji, anafananishwa na thawabu.
Yes.
Dhahabu.
Ndio.
Huyu ni dhahabu ya kesho. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, kuna mtu amebaki? Amesoma, si ndio? Kwa hivyo tumemaliza, si ndio? Kwa njia nyingine, kwa maandiko inasema kwamba wakamletea mtoto mdogo wakamwekea mkono. Sasa nahitaji mtu shika, shika. Dickson kuja. Kuja, kuja, kuja. Kwa hivyo kulingana na Biblia imetuambia kwamba mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na mtoto ni dhahabu kwetu, kwa wazazi, na tukimlea kwa ile njia ambayo inastahili. Baba wa mbinguni, kulingana na maandiko hizi, kulingana na Biblia ambazo tumesoma kwa ajili ya David, tunaomba Baba wa mbinguni ikatimie kwa maisha yao, ikatimie kwa njia zao, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuanzia leo Baba wa mbinguni, tunaondoa David kwa anga ya ukoo. Baba wa mbinguni, ndani ya boma Jehova, kama kuna watu Yesu hawakufaulu kimaisha, hawakufaulu kihuduma, na sisi Baba wa mbinguni, hii maono ikatimie ndani ya maisha ya David kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huyo mtoto Jehova akaenda mbali, akawa msaada kwa wazazi wake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuanzia leo na kuendelea, wakaende mbali, akaende mbali, akaende mbali. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, David akaenda mbali. Baba wa mbinguni, ulipomleta duniani kwa miezi 9, Baba wa mbinguni, ulimwelewa zaidi ya wazazi. Na mimi kuanzia leo, Baba wa mbinguni, ninamweka anga ya madhabahu hii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuanzia leo ukanene anga kubwa kwa ajili ya maisha yake, ukanene anga kubwa Baba wa mbinguni. Ndani ya maisha kuna wale huja kuchungulia maisha yake. Mimi kuanzia leo, Baba wa mbinguni, malaika wako Jehova wakachukua ulinzi wa maisha yake kwa jina la Yesu. Malaika wako wachukue ulinzi mara ya kwanza, wachukue ulinzi, wachukue ulinzi, wachukue ulinzi ya mtoto huyo kuanzia leo kwa jina la Yesu. Malaika wako Yesu. Baba wa mbinguni, majina ambayo amepewa kuanzia sasa na kuendelea, anaitwa David nani? David Zehele Omhango. Kuanzia leo Baba wa mbinguni, jina ya Omuhango waliopewa mtoto huyu kuanzia leo itakazike, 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 itakazike. Mara ya kwanza, hiyo jina, hiyo jina, hiyo jina. Haya, mtainua mkono sasa. Inua mkono, tuamini Mungu, si ndio? Tutakaze jina na Mungu atatenda na Mungu atajitukuza.
David.
Sehili Omuhango.
Chukua bahasha moja. Kuanzia leo, hii maongeo yenu mtaenda kuongea pale nyuma ya choo, si ndio? Hiyo mambo mliambiana kitambo, si ndio? Na Mungu atatenda. Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, Jina ya Omuhango aliyopewa mtoto huyu, Kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, hiyo jina watu walioitwa, ndani ya kiukoo, kuanzia leo, Baba wa mbinguni, Malaika wa kutakasa jina, akashuke na kutakasa jina in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Yes. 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 Yes.
Kuanzia leo, hiyo jina aliyopewa huyo mtoto, kuanzia sasa, hiyo jina itakasike. Hiyo jina aliyopewa Omuhango, kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, hiyo jina, hiyo jina itakasike, itakasike. Wewe ni mtoto tunaombea. Mweke akae chini kwanza, akae chini kwanza. Mweke, pumzika hapo kwanza. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kuanzia leo, Jina Omuhango aliyopewa mtoto, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kuanzia leo, hiyo jina itakasike, itakasike.
Yes.
Mababu waliotajwa hayo majina, kwa jina la Yesu, kuanzia leo, Baba wa mbinguni, hiyo roho iliyokuwa ndani mwao, hiyo madhabahu na hiyo misingi isije ikainuka kwa mtoto huyu. Kuanzia leo, hiyo jina, hiyo jina, nguvu yake ya kiukoo. Kuanzia leo, hiyo jina, nguvu yake ya kiukoo.
In Jesus.
Itakasike. Itakasike.
Yes.
Itakasike.
Yes.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, na dhabihu zao za kutakaswa.
Yes.
Baba, kuanzia leo, kwa dhabihu zao ukatembelee kwa jina la Yesu.
Yes.
Tembelea, tembelea dhabihu zao, itakasike in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Atakasike hiyo hapa. Baba wa mbinguni, hiyo jina isije ikainuka.
Yes.
Ile madhabahu iliyokuwa nao isije ikainuka kwao. In the name of Jesus. Hiyo nguvu ninaimaliza, hiyo madhabahu na hiyo misingi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kuanzia leo, David akaende mbali.
Yes. Yes.
Baba wa mbinguni, wanaomngojea kuondoka hapa ili wakamtazame uso, na mimi kuanzia leo, Mungu mwenye uwezo mkubwa, Mungu mwenye neema,
Yes.
Yes.
Baba, kuanzia leo watakaohangaisha maisha yake, na wewe Baba wa mbinguni ukahangaisha maisha yao.
Yes.
Watakaoonea David, na wewe Yesu ukawaonee. Watakaonena vibaya, watakaoenda kinyume, watakaosimamisha madhabihu kwa ajili kumtoa Baba wa mbinguni, na mimi kuanzia leo, dhabihu na sadaka zao, Baba wa mbinguni, ile mipango imepangwa kwa ajili ya maisha ya David, kuanzia leo ninaivunja hiyo madhabahu, hiyo misingi, kuanzia leo ninakemea, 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 ninakemea. Hama, ihame, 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 ihame. Hama, hama, wachawi, waganga, madawa, ushirikina kwa maisha yake kuanzia leo. Hama, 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 hama.
In Jesus.
In the name of Jesus. Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, Ukawatembelee, wakakuone Yesu, wakaone ushindi wako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuanzia leo Baba wa mbinguni, waliotembea ndani ya anga yake kuanzia sasa na kuendelea, Baba wa mbinguni, waliokamata, waliojiandaa kukamata anga yake, na mimi kuanzia leo kwa dhabihu zao, Baba wa mbinguni, kwa hizi dhabihu zao kuanzia sasa na kuendelea, Baba wa mbinguni, kwa dhabihu zao kuanzia leo nakamata mikora, nakamata maadui, maadui wa David kuanzia leo, maadui wa David, moto ndio hiyo, wanachomeka, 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 wanachomeka. Ndio hiyo moto inawashambulia kila wachawi, kila mitego zote. Kuanzia leo iondoke, wahame barabara, wanaomngojea kwa barabara. Kuanzia leo hiyo kafara zao, hiyo uchawi yao, hiyo uganga yao, hiyo ushirikina, kuanzia leo ihame kwa jina la Yesu. Leo ichomeke
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Baba wa mbinguni, kama mzazi na kama mama, ninamwombea Baba wa mbinguni, wanapolea mtoto huyu ukawape amani, Baba wa mbinguni, ukawape subra kwa uwezo wa Mtakatifu kuanzia sasa na kuendelea. Waliosema wataenda mbali, waliosema watafaulu ndani ya maisha yao, Baba wa mbinguni, kuanzia sasa ukawatembelee. Naachilia baraka na neema yako Jehova kwa miezi hizo 3. Baba wa mbinguni, wamekaa chini, lakini kuanzia sasa tunamrejesha kwa anga ya kiroho. In the name of Jesus. Anga ya kiroho kuanzia sasa, neema na malaika waliotumika nao tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha. Pokea malaika, neema na nguvu, neema na nguvu, neema na nguvu, neema na nguvu. Ndio hiyo Baba, neema
katika jina la
In the name of Jesus. Baba wa mbinguni, walitumika na nguvu na neema za ajabu ndani ya madhabahu hii, na mimi kuanzia leo tunarejesha nambari za malaika ndani ya maisha yao, wakatumike na wao tena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuanzia sasa na kuendelea. Tunaachilia hao malaika. Tunawaachilia. Mara ya kwanza, mara ya pili, waseni wakamsaidie, waseni wakampeleke mbali, waseni wakampe tumaini kwa uwezo wa Mtakatifu. Malaika wa kwanza ninamkaribisha kwa neema na nguvu, Baba wa mbinguni. Malaika wa kwanza akawasili na nguvu na neema kuanzia sasa, na nguvu na neema, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu. Huyo malaika, pokea huyo, pokea huyo ya uombezi. Kuanzia leo abomoe kila misingi, abomoe kila mikono, abomoe kila madhabahu kwa maisha yao.
Katika jina la Yesu.
Dhabihu zao zikanene anga kubwa kwa ajili ya maisha yao. Baba wa mbinguni, David asije akagonjeka, asije akalala hospitalini kuanzia sasa, asije akaonewa na mikora. Kuna maadui huchungulia, Baba wa mbinguni, wengine huachilia uchawi na uganga zao, wengine huachilia mafundo kwa maisha yao. Mimi kuanzia leo Baba wa mbinguni, hiyo mkono nimeisimamisha na nimeirejesha kwa jina la Yesu. Hiyo mkono Baba, kuanzia sasa, hiyo mikono Yesu, naachilia moto ikateketeze hiyo mikono kuanzia leo Baba wa mbinguni, hiyo mikono leo ndio hiyo inateketea, inateketea, inateketea
katika jina la Yesu.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna Mungu kama wewe, Baba wa mbinguni.
Nena mambo makubwa kwa ajili ya maisha yao kuanzia sasa na kuendelea. Ninatabiria David akaende mbali kwa uwezo wa Mtakatifu.
Aende mbali.
David akaende mbali, Mahali wengine watafika, huyu akafike Baba, huyu akawe ni baraka kwao, akawe ni thawabu kwao, akawe Baba wa mbinguni ni mtoto wa agano kwao, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Aende mbali.
Majina ambayo amepewa yakatakasike. Haya majina Baba wa mbinguni yako na kiunabii ya kiufalme, na mimi kuanzia leo hiyo ufalme ikatimie ndani ya maisha yao, Baba wa mbinguni, kama jinsi ambavyo umenibariki na watoto, na mimi kuanzia leo Baba wa mbinguni, au wakae makohani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wakakulilie, wakawe akina Eli watakao kukulilia wakati wa machungu, wakati wa dhihaka, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nimenenea anga yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe. Kuanzia leo na kuendelea, David akaende mbali, David akaende mbali. Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama yeye. Ninampa muhuri ya mafuta Baba wa mbinguni ya msalaba kuanzia leo na kuendelea. Watakao kuja kumchungulia wakakutane na msalaba. Msalaba tumemchora, hakuna atakayefuta. Wachawi na waganga wataweza, watu wabaya wataweza, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuanzia leo akaende mbali na akafaulu. Baba wa mbinguni, akawa msaada kwa wazazi, akawa msaada kwa boma hii, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anapokuwa Baba wa mbinguni akuwa mtu mzima, Baba ukamsaidie, ukanene anga kubwa kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya njia zake. Utatenda, utainuliwa, utaabudiwa, utapewa sifa kila mara, na ni katika jina Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe. Mungu mwenye uwezo mkubwa, Mungu mwenye neema. Kuanzia leo na kuendelea, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyelala, Mungu usiyesinzia, unayebariki maisha ya watu, unayeinua watu wengi. Kuanzia leo Baba wa mbinguni, nimemrejeshea Baba wa mbinguni, tumemwombea utakaso kwa niaba ya dhabihu zao. Baba wa mbinguni, wakatakasike kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wakatakasike, watakasike, watakasike, watakasike kuanzia sasa, watakasike, watakasike in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Malaika wa utakaso kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, wakatakasike, watakasike, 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 watakasike kuanzia sasa na kuendelea. Baba wa mbinguni, watakasike, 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 watakasike. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya dhabihu zao nimezinenea kuanzia leo. Baba wa mbinguni, dhabihu zao zikawatetee, dhabihu zao zikawapiganie, dhabihu zao zikawatie nguvu. Baba wa mbinguni, atakapolia kwa ajili ya David, ninaomba ukasikia kilio chake, ukasikia na sala zake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mwenye uwezo mkubwa, wewe ni Mungu mwenye neema. Utatenda, utainuliwa, utaabudiwa, utapewa sifa kila mara, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Teka dhabihu zako hapo juu. Bwana asifiwe. Nataka sasa tupewe praise. Tutapewa praise tunaporejesha mtoto kwa mama, si ndio? Ameniona. Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, najua wewe unanipenda. Nani amewambia muende? E Baba, Ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba yangu, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba yangu, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba yangu, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba miti, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba Jire, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
E Baba Miti, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Unanipenda, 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 unanipenda,
Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka.
Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili tumesherehekea maisha ya David. Kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, tunamrudisha kwa wazazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaporudisha, Baba wa mbinguni, tunapomrudisha kwa wazazi, tunaomba kuanzia sasa na kuendelea, nguvu za madhabahu, Baba wa mbinguni, kwa ajili ya mtoto wao, tunamrudisha na nguvu za madhabahu kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya njia zake, kwa ajili ya huduma yake, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mwenye uwezo mkubwa, Baba wa mbinguni. Haya, kuanzia sasa tunamrudisha kwa wazazi wake na nguvu ya madhabahu. In the name of Jesus. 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 Baba wa mbinguni, wape nguvu na neema na ushindi, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu umetenda. Asante kwa sababu utajitukuza na maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, ibada hii tunaitimiza kwa kuwafanyia upatanisho na mwili na damu yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe. Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye uwezo mkubwa. Baba wa mbinguni, jitukuze, uinuliwe, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya ibada hii. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mwenye uwezo mkubwa. Utatenda, utainuliwa, utaabudiwa, utapewa sifa kila mara. Baba wa mbinguni, tumeandaa meza hii, ishara ya damu yako na ishara ya mkate, Baba wa mbinguni, ya mwili wako uliobondabondwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kuanzia sasa, Yesu, ukazungumuze mambo makubwa kwa ajili ya maisha yao. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mwenye uwezo mkubwa. Jitukuze, uinuliwe, uabudiwe, kwa sababu wewe ni Mungu. Wanapopokea, Baba wa mbinguni, mkate na damu huu kwa ajili, Baba wa mbinguni, Ni upatanisho wako.
Yes.
Wewe ni Mungu mwenye uwezo mkubwa. Huu ni mkate, ishara ya mwili wako uliovunjavunjwa msalabani.
Yes.
Baba wa mbinguni, mwili uliopitia dhihaka na machungu kwa ajili ya dhambi zetu.
Baba.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu, utatenda, utainuliwa, utaabudiwa, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Huu ni mkate uliotolewa kwa ajili ya mwili wako na kwa ajili ya dhambi zetu.
Yes.
Baba wa mbinguni, tunapoitumia upatanisho ukapatikane.
Yes.
Tunapoitumia kwa ajili, Baba wa mbinguni, ya ishara hii, kwa ajili ya kumbukumbu hii, Baba wa mbinguni,
Yes.
Yes.
ukatusamehe dhambi na makosa, ukatukomboa, ukanene anga kubwa kwa ajili ya maisha yetu.
Yes. Ndio.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Baba wa mbinguni, hii ni ishara ya damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Baba wa mbinguni, damu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ulimwengu mzima na kwa ajili yetu. Tunapoitumia, Baba wa mbinguni, ishara ya upatanisho wako na mwili wako, Baba wa mbinguni, uliofanyiwa kila dhihaka, uliochapwa na damu kumwagika, msumari uliodungwa, Baba wa mbinguni, tunaomba ishara hii ikatimie kwetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu mwenye uwezo mkubwa. Hakuna Mungu kama wewe, Baba wa mbinguni. Wanapotumia mkate huu, ishara ya mwili wako uliobondeka msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hii ni damu, Baba wa mbinguni, ishara ya mwili wako uliomwagika, ishara ya damu iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Wanapoitumia, Yesu, kanene anga kubwa kwa ajili yao, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Leo utakuwa wa kwanza kupokea meza. Utakula yako, na kwa sababu David hawezi kula, leo utakula pia yake. Kwa hivyo vikombe, utapokea vikombe mbili na mkate mbili, moja yako na moja ya David, si ndio? Huu ni mwili uliobondeka msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Wanapoitumia, Baba wa mbinguni, tunaweza tukambebea mtoto. Huu ni mwili uliobondeka msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Wanapotumia, Baba wa mbinguni, ili upatanisho huu ukae kamili. Wewe ni Mungu mwenye uwezo mkubwa, ukazungumuze kwa ajili ya upatanisho huu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Hiyo ni damu, Baba wa mbinguni, ishara ya damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Wanapoitumia, Yesu, upatanisho huu ukapatikane ndani mwao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Huu ni mkate, Baba wa mbinguni, anapoipokea kwa ajili ya David, ili Baba wa mbinguni, upatanisho huu ukae kamilifu ndani mwao. Kwa hii ni mwili, hii ni mkate, Baba wa mbinguni, unaashiria mwili wako Jehova uliobondeka pale msalabani. Anapoitumia, Yesu, ukajitukuze katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni damu, Baba wa mbinguni, anapoipokea kwa niaba ya David, tunaomba upatanisho huu ukae kamilifu ndani mwao katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kuanzia sasa nimemwombea, Baba wa mbinguni, kuanzia sasa ukazungumuze mambo makubwa. Toa kwa dhabihu zao na kwa damu na mwili huu, Baba wa mbinguni, neema na nguvu zako zikapatikane, kampe tumaini, kampe nguvu, ni Kampe msaada kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kampe amani ya kulea mtoto huyu kwa hekima na maarifa zako, kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Sisi ambao tulienda kwa ajili ya mtoto jana, sisi wote ambao tumehusika pia tutapokea mkate, si ndio? Kwa hivyo nitapatia kila mtu, tuombe sisi sote kwa ujumla, na Mungu atakuwa mwaminifu.
Unaweka mkono hivi, unawekewa hapa, alafu unachukua na hii mkono.
Sawa, si ni sawa? Haya, kujeni, kujeni, kujeni. Baba wa mbinguni, huu ni mkate wanapokea kwa ajili ya dhambi zetu na kwa ajili, Baba wa mbinguni, kuashiria upatanisho huu. Hawa ni washuhuda wa kazi hii ya David. Naomba ukajitukuze kwa mwili huu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni damu, ishara ya damu iliyomwagika kwa ajili ya dhambi zetu. Baba wa mbinguni, wanapotumia kikombe hii, ukanene anga kubwa kwa ajili yao, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Tufuateni haraka haraka, tuokoe muda. Kujeni wape mkate nyinyi wote, tuombe pamoja kiujumla, itakuwa sawa. Baba wa mbinguni, wanapotumia mwili huu kwa ajili ya ushuhuda wa shuhuda kwa ajili ya ibada hii ya David, ninaomba Baba wa mbinguni, ibada ikae kamilifu kwa ajili ya David na kwa ajili ya madhabahu hii. Baba wa mbinguni, ishara ya mwili huu unapoitumia kwa ajili ya mwili wako Yesu uliobondeka msalabani kwa ajili yetu, tunaomba ukajitukuze, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Takula. Hiyo ni damu, Baba wa mbinguni, ishara ya damu iliyomwagika msalabani. Wanapoitumia, Baba wa mbinguni, kazungumuze anga kubwa. Fanya ibada hii kwa ajili ya David, Baba wa mbinguni, nena anga kubwa kwa ajili yao. Wanapotumia damu hii, ikawafanyie upatanisho, na ni wewe ni Mungu mwenye uwezo mkubwa. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Mnaweza mkapokea mkikunywa, itakuwa sawa.